Utanzania lazima tuwe nao, unaona. Sisi Watanzania tunasema timu yetu ya taifa inaendeshwa kisiasa. Gemu yetu ilikuwa gemu ya kwanza. Hebu ivae gemu ambayo sisi tumecheza Kongo kule. Tupige na Sudani. Chukua vile vile game jinsi tulivyo perform kule Kongo kwao. Alafu tungekuwa tumepiga na Sudani. Angetoka Sudani hapa angepigwa ngapi? Angekufa nyingi. Lakini wao viongozi wa TFF wanatuona sisi Watanzania nini maneno mengi. Wale maprofessional wetu walikuwa siku ya kwanza ile wanawaleta tangu siku ya kwanza, game ya kwanza. Wangecheza kama tulivyo perform Kongo wachezaji wetu. Ile game sisi tulikuwa tumeshajiweka level. Hii ni tension inakuja baada ya sisi kuharibu game za kwanza. Sawa? Mtu kama Samatta wale Morocco walianza kumzungumzia kule wakati kipindi tunacheza na Morocco kina Hakimu na wachezaji wakubwa wanakuambia tunajua Tanzania kama kuna mtu anaitwa Samatta. Unaona? It means kwamba kila wakija hata wakiwa uwanjani wanakuwa wanamlinda yeye. Na Wakongo mechi ya kwao kule wametukanwa na waandishi wao wa habari. Wanatukana, wanasema kwamba humu kuna maprofessional wote wanatoka nje. Mnashindwa na Watanzania kuna professional mmoja. Ndio amekuja na hasira zile pale. Kwa hiyo sasa sisi ilikuwa tujipanga tangia mara kwanza. Hii sio academy ya kutuambia kwamba unatuletea wachezaji watoto waje kujifunza. Hii ni taifa, lazima lije na wachezaji ambao ni wakubwa. Hii sio academy. Watu wakajifunze katika academy zao. Watu wakajifunze katika academy zao, mtuletee watu wanaojua mpira wa professional. Walimu mtuletee wa professional, wachezaji wawepo ma professional. Sio walimu wa kujaribu timu ya taifa wala sio wachezaji wa kujaribu timu ya taifa. Timu ya taifa sio timu ya kujaribiwa. Sio timu ya majaribio, timu ya taifa. Watu professional na wenye uwezo. Sio kwamba Watanzania hao unaona wamekuja uwanjani kwamba wana mabwaja tu. Hapana, wanaujua na wanaona mpira ni mchezo wa uwanjani.
Bwana kaka, mimi kama Mtanzania, mimi unajua mpira ni furaha, sio kalaa. Si ndio hivyo? Yaani imefikia stage sasa hivi Yanga na Simba tuzifanye kama ndio timu ya taifa. Kwa sababu timu ya taifa haina lolote, haina chochote, sawa? Kama uliamua kusema kuchukua vijana, kwa nini usidili na vijana? Unaenda kuwachukua wazee akina Idini Mau wana miaka sijui 50 huko wanakuja kucheza hapa. Si ndio hivyo? Ila sasa tunachosema ni kitu tumechoka. Mechi zinazokuja Karia achukue familia yake, sawa, na ukoo wake waje uwanjani waangalie mpira. Watu wamechoka. Yaani bora tu timu zetu hivi vilabu vyetu hivi Simba na Yanga tufanye timu ya taifa sasa. Zinafanya vizuri. Yaani hii ya wanaume na wanawake bora akina mama waje tutakuja. Kulikoni hawa? Wanafanya vizuri. Na tunakupa mifano. Timu za kina mama tunakupa mifano. Timu za kina mama zimefika mbali kuliko sisi hii ya wanaume. Sawa, Karia alete familia yake
Maana kwanza sasa hivi timu ya taifa hatuji, watakuwa wanakuja wanafunzi na viongozi wa serikali. Sisi tunaumia, tunapanda gari afu tunakuja tunafungwa. Mimi naumia sasa hivi sipandi gari, hamna raha kupanda gari, natembea kwa miguu mpaka nyumbani. Nimeumia sana jamani. Watakuwa wanakuja wanafunzi na viongozi wa serikali, sisi hatuji. Mama tunampa hongera, anakarabati viwanja, anaweka vizuri viwanja. Timu ya taifa inatuangusha, hatumtaki, hatuwataki timu ya taifa. Mama tunamtaka kwa sababu mama anakarabati viwanja, mama anaturekebishia michezo. Timu ya taifa inafanya ujinga, hatuwataki, tumewachoka.
Samia anafanya kila kitu, hamna lolote. Wanakula hela zetu za bure.
Mwanangu umemaliza kila kitu mwanangu. Kama unaandamana. Umemaliza mwanangu kila kitu, hatukupingi. Sisi tunaenda na wewe.
Tunahitaji watu ambao wanatuzidi katika fikra ili waweze kukomboa Tanzania, hususan katika swala la timu ya taifa. Angalia wachezaji wanaotoka nje ndio wanakuja kukuza ligi yetu, lakini angalia tactical wachezaji wetu wa ndani hata mmoja ambaye anaonyesha. Wakija kwa timu zetu ya taifa wanaonekana kuwa gani? Tuinvest nje kuliko ndani. Kwa hiyo TFF wanatakiwa wasimamie katika investment ya makocha ambao wanakuja hata kama sio kocha, lakini wainvest watu ambao ni tactical, wanaojua mpira tactical, ambao wanaweza kubadilisha katika mfumo huu wa sasa. Tumeimprove kidogo Kidogo tumeimprove, lakini bado kuna missing tactics kwamba ambazo zitakuja tutengeneze plani yetu wenyewe ili tuweze kushinda mechi. Tumepigwa kule. Kweli hapo swala naliongea tactics. Tumezidiwa kasi. Tuna nguvu na kasi, bado finish ndio sisi. Ndio maana kwa Simba anahangaika. Lakini kuna vitu ambavyo finish anajitahidi kuonesha uwezo ambao anautumia kule, lakini anaogopa finish kwa sababu anaogopa kugusa. Cha kwanza ni Clement Mzize anaumia sana